Katika kitabu cha Waamuzi 11 fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: huko Gileadi kulikuwa na mpiganaji hodari aitwaye Jephthah, mwana wa mama mmoja malaya. Biblia yangu imesema hivyo, mwana wa mama mmoja malaya, na baba yake aliitwa Gileadi. Gileadi pia alikuwa na wana wengine wa kike wa mke wake wa halali. Alikuwa na wana wengine wa kike na wa kiume wa mke wake wa halali. Na mke wake wa halali. Watoto wa mke huyo wa halali walipokuwa wakubwa, walimfukuza Jephthah kutoka nyumbani, wakamwambia, wewe huna haki ya kupata urithi kutoka kwa baba yetu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine kahaba. Basi Jephthah akawakimbia ndugu zake, akaenda kuishi katika nchi ya Tobu. Huko watu wa ovyo, watu wa ovyo, huko watu wa ovyo, huko watu wa ovyo wakakusanyika kujiunga naye, wakamfuata katika safari zake za mashambulio. Wow, nimesoma fungu la kwanza mpaka fungu la tatu. Bwana yuko pamoja nasi, sema na uandike, nena pamoja nami kwa kuwa ninasikia. Kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kimsingi kinaongelea maisha ya wana wa Israeli wakiwa wametanga mahusiano wao na Mungu. Na Mungu sasa anafanya jitihada za kuwarejesha na kuwaweka tena tayari kwa ajili ya kuwafanya tena kama taifa sawasawa na ahadi ambazo walikuwa wameziwawekea kwa wana wa Israeli. Na sasa hivi sasa kitabu hiki kinamuonyesha mtu mmoja ambaye Mungu anamtumia ambaye anaitwa Jephthah. Huyu Jephthah, Biblia inasema ya kwamba huyu Jephthah mama yake alikuwa ni malaya. Alikuwa ni malaya, na sio tu malaya, alikuwa ni mchepuko wa mwanaume ambaye anaitwa Gileadi, ambaye ndio alizaliwa Jephthah. Yaani historia inasema hivi, huyu Gileadi babake na Jephthah alikuwa kimsingi ni mwanaume muuni ambaye ana mchepuko wake wa pembeni, na sio tu mchepuko wa kawaida, ni mchepuko ambaye ni mwanamke ambaye ni malaya. Yaani kama ni leo ni mwanamke ambaye amemtoa kwa Dar es Salaam kitambaa cheupe, ndio alikuwa ni mama wa Jephthah. Unajua mambo ya kwenye Biblia tunayasoma tu kama nadharia. Leo ukiyaweka kwenye maisha ya uhalisia wa leo, ukiyaleta leo Waamuzi 11, ukiyaleta leo katika uhalisia wa maisha kwamba wewe mtu ana mke wake halali, alafu huyu jamaa ana mchepuko, tena mchepuko ni mwanamke ambaye Biblia inasema malaya. Huyo mtu ambaye amezaliwa na baba ambaye amechepuka na amechepuka na type ya mwanamke ambaye ni malaya, ndiye Mungu anamtumia, anampa uhodari. Naomba unisikilize tena vizuri, tuachane na Biblia. Biblia iliandikwa sana zamani sana, leo inaweza tukasoma tukaiona ni rahisi. Hebu tuashumu kwamba wewe umeolewa na mume wako halali, mume wako kabisa wa ndoa, mume wako akachepuka, alafu mume wako amechepuka na mwanamke mchafu malaya, alafu unaambiwa eti Mungu anamtumia yule mtoto aliyechepuka na mume wako. Umeona lilivyo gumu eh? Umeona jinsi ambavyo liko gumu. Yaani ukiliweka kwamba limetokea kwenye maisha yako, unaona jinsi gani ambavyo linaumiza, kwamba huyo ambaye ni kahaba, huyo ambaye hastahili, huyo ndio ambaye Mungu anaenda kumtumia. Sasa sikiliza mpendwa, nikwambie katika Jumatano ya Kiti cha Enzi, kitu ambacho shetani amekifanya sana kwenye maisha yetu ni kukuhakikisha, kukuonyesha wewe haustahili, kukuhakikisha wewe, kukuonyesha haufai, kuhakikisha na kupiga vita ujione hauna thamani. Nikwambie maisha yako yana thamani kubwa, haijalishi umetokea duniani kwa chanzo kipi, haijalishi duniani umeletwa kwa historia ipi, haijalishi background ya wazazi wako ikoje, lakini nikwambie kusudi la maisha halijawahi kuondoka kwa sababu ya jinsi ambavyo umezaliwa. Kuna watu wanadhani ya kwamba oh, unajua mimi sijafanikiwa kwa sababu Mimi ni mtoto wa mchepuko, mi sio mtoto wa halali. Unajua hata baba yangu simjui, unajua hata mama yangu simjui. Nikwambie, kusudi la maisha yako Ruth Mgaya ni kubwa kuliko hali za maisha yako. Mungu anamtumia Jephthah. Mungu anamtumia Jephthah, mtoto wa mchepuko, anaacha kuwatumia watoto wa halali. Huyo ndio Mungu ninayemjua mimi. Ni Mungu ambaye anamtumia mtu yoyote, si kwa sababu aliombewa. Hakika Jephthah hakuombewa, si huwa tunaombea watoto? Na hata leo nimepata maombi, pasta niombee, ninahitaji nipate mtoto wa pili, pasta niombee, nimekaa kwenye ndoa sijawahi kupata mtoto. Jephthah hakuombewa kwa sababu tayari ni mtoto wa mchepuko, yaani mimba yake ilitungwa kwenye uzinzi, lakini huyo ndiye Mungu anamtumia. Nikwambie mtoto wa Mungu, haijalishi umezaliwaje, iwe ni kwa bahati mbaya, iwe ni kwa makusudi, as long una uhai, lipo kusudi jema katika maisha yako. Historia isikukatishe tamaa, historia isikurudishe nyuma, historia isikufanye kushindwa. Kuna saa hata ukipiga magoti, shetani anakukumbusha namna ambavyo wewe ni dhaifu, namna ambavyo wewe haufai, namna ambavyo wewe haustahili, namna ambavyo wewe si wa maana. Lakini nikwambie wewe ni wa maana na Mungu ana kusudi la maisha yako. Life circumstance, matatizo ya kimaisha hayajawahi kutuondoa kwenye kusudi la maisha. Sasa Jephthah akafukuzwa. Na kimsingi Joshua Mtae, hata wewe ungekuwa ni mtoto wa halali ungemfukuza Jephthah. Kuyaongea kwenye Biblia ni rahisi, lakini yakiapia kwenye maisha yetu, hakika Jephthah tutamfukuza na baba yake tungemfuta ushirika kabisa. Tungemfuta mshirika, yani mume wa mtu ameacha mke wake ameenda kutembea na mchepuko, hakika tungemfuta ushirika, na mimi mchungaji Mabamba ningenyoosha mkono afutwe ushirika. Lakini huyu mtu anafukuzwa kwa haki. Wale watoto wanamwambia wewe una haki, kwanza wewe sio mtoto wa halali hapa. Lakini wanapomfukuza, Biblia inasema hata katikati ya kufukuzwa bado Mungu alinyanyua watu kwa ajili ya Jephthah. Nikwambie Jumatano hii ya kiti cha enzi, hata katika miongoni ya watu ambapo watakukataa, watu wakikuacha, watu wakikutelekeza, yuko Mungu ambaye atanyanyua watu kwa ajili yako. Unajua kuna watu wamekataliwa kuanzia walivyozaliwa tu walikataliwa. Yaani show inaanza tu wamekataliwa kuanzia walipozaliwa. Kuanzia walipozaliwa wamekataliwa, maisha yao ni kukataliwa. Wamekataliwa na maboyfriend, magirlfriend, wenzi wa maisha wamekataa, ofisi zimewakataa, kanisani wamekataliwa. Nikutie moyo, acha wakukatae, lakini yupo Mungu ambaye atanyanyua watu ambao watakuwa pamoja na wewe. Huyo ndio Mungu ambaye ninakupa mchana wa leo. Yeye hata watu walio sahihi wakikukataa, hatanyanyua watu wasio sahihi kukubeba. Biblia inasema watu walio sahihi walimkataa Jephthah, lakini Mungu alinyanyua watu ambao wanaitwa ni waovu wakambeba Jephthah. Unajua saa nyingine unaweza watu sahihi, yani watu sahihi wanaweza wakakufuta ushirika. Ni watu sahihi kabisa wakakufuta ushirika, lakini Mungu akanyanyua watu sahihi ambao watakutia moyo na kwenda mbinguni. That's my God. Mungu ambaye ananyanyua watu wa ovyo kwa ajili ya mtu wa ovyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na niwatie moyo watoto wa Mungu, kuna watu huwa mnawakataa kwenye maisha, kumbe wameletwa kwa ajili yenu. Kuna watu mmewakataa wengi tu kwenye maisha, mmewakataa watu wengi kwenye maisha, lakini wapo kwa ajili yenu. Familia inamkataa Jephthah, lakini Jephthah hajaumbwa kwa ukombozi wa familia. Jephthah ameumbwa kwa taifa zima. Jiulize watu wangapi umeshawakataa kwenye maisha yako, na hawakuja tu kukukomboa wewe, walikuja kukukomboa kwa maisha ya ukoo mzima. Na nikutie moyo sasa, mtoto wa Mungu unayeishi maisha ya kukataliwa, kupendwa na Mungu haikufanyi upendwe na kila mtu. Unajua kuna watu wana misongo ya mawazo kwa sababu pasta, unajua mimi sipendwi, kila mtu naona nina roho ya kukataliwa. Hujawahi kuwa wa kwanza bwana. Jephthah alikataliwa. Jephthah alikataliwa na alikataliwa. Show inaanza, Jephthah anakataliwa. Historia inaanza, Jephthah anakataliwa. Pastor, unajua mimi na roho ya kukataliwa, niombee nipate kibali. Sikiliza, Kupendwa na Mungu haikufanyi upendwe na kila mtu. Kwa hiyo usiwe na pressure ukajiona shetani anaweza akakuonyesha ukakataliwa kanisani, ukakataliwa ofisini, ukakataliwa kila mahali, mume wako akakukataa, mke wako akakukataa, wakakutelekeza wote. Watu kukukataa haimaanishi umekataliwa, kwa sababu pia kupendwa na Mungu haifanyi upendwe na kila mtu. Kwa hiyo kupendwa na Mungu haifanyi upendwe na kila mtu, lakini pia kupendwa na kila mtu haikufanyi upendwe na Mungu. Kuna watu wanapenda kukubalika na utakubalika, unaweza ukakubalika, lakini mbingu zikakukataa. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, usife na stress. Jephthah mama yake title ni kahaba mchepuko. Baba yake ambaye anazungumzwa jina lake linaonekana, lakini linaonyesha hamtetei Jephthah. Baba yake hamtetei Jephthah kabisa, hamtetei kwa kitu chochote. Unajua saa nyingine kwenye maisha anaweza asiwepo mtu wa kukutetea katika jambo lolote. Yaani unapitia magumu, hakuna wa kukuombea. Hata hapa nimesema chukueni watu watatu wa kukuombea, lakini unaangalia jina lako lijachukuliwa na mtu yoyote. Kuna saa nyingine hakuna mtetezi kwenye maisha yako, na saa nyingine hata kuna watu wanajua kabisa unaonewa, lakini hayupo mtu wa kusimama kwa ajili yako. Jephthah baba yake ambaye anajua kabisa ni mtoto wake haonyeshi chochote cha kumsaidia Jephthah, haonyeshi jambo lolote la kuwa pamoja na Jephthah. Lakini katikati ya Jephthah kutopewa sapoti na baba yake mzazi, Biblia inasema Mungu akamnyanyulia watu wengi waovyo wakawa pamoja na Jephthah. Na kutia moyo mtoto wa Mungu, Yesu sasa alituambia hivi, msalipo muombe Baba yetu aliye juu mbinguni. Esther Ndambi, nikwambie, hata baba yako wa dunia asipoonyesha ushirikiano pamoja na wewe, yupo Baba wa mbinguni ambaye yuko pamoja na wewe lichindeaika. Huyo ndiye Baba wa pekee. Yesu alituambia mnaposali, kwa sababu walimwengu hawatakuwa pamoja na nyie, msali kama Baba yetu. Mnapoenda kwake muwe na ujasiri kwa kusema Baba yetu, Baba yetu, kwa sababu yeye Baba haangalii chochote. Anachoangalia ni damu ya thamani ambayo iko kwa ajili ya maisha yako. Yeye haangalii jinsi ulivyo, anaangalia tu huyu ni mwanangu. Na tunaye mwanetu kule duniani ambaye anahitaji sapoti yetu. Tunaye mtoto wetu wa thamani ambaye tulimuumba kwa mfano na sura yetu, akatawale, akawe ni balozi wa sisi. Na akikuona umechoka, anaona image yake. Unajua kuona picha yako imeharibika ni kitu kibaya sana. Hakuna mtu ambaye anaona picha yake imeharibika. Hata ukienda kwenye harusi, kwenye mkutano, akakupiga picha bahati mbaya, alafu ikatoka pale imeharibika, lazima utaichukua tu, utaichukua na kukaa nayo pembeni. Na ndicho hicho anachosema, mnapoomba, cha kwanza kabisa, ili muwe na maombi yenye majibu, mkumbuke kabisa huyu ni baba yenu. Huyu ni baba yenu. Unajua maana yake nini? Anaonyesha mahusiano ya mtoto na mzazi. Angalia mtoto mwizi. Mtoto mwizi ambaye ameiba na akashikwa mtaani, anauawa mtaani. Mama yake, mzazi wake ataenda pale, atapiga magoti, atasema mwanangu mumuache. Ni kweli amekosa, lakini atasema mwanangu muache. Yesu anajaribu kuwafundisha kwamba sisi tuna mahusiano makubwa na Mungu wetu. Na hivyo kwa sababu tuna mahusiano makubwa, mahusiano ya kiuzazi, mahusiano ya mtu na baba yake, ya mtu na mtoto wake, hakuna kitu ambacho kinaweza kutenga na Mungu. Na hivyo huyu baba yetu tunaweza tukamwambia jambo lolote, ambalo hata watu wengine hawezi kuambia. Ngoja sasa ni kuonyeshe namna ya kuongea na baba yetu. Kwenye Biblia mtu wa kwanza kuongea na Mungu baada ya dhambi ni Kaini. Kaini, Mungu anamwambia Kaini, mbona umeniuzi? Anamwambia nitakupiga, utakuwa mtu wa kukataliwa, utakuwa na kibali, kila mtu atakukataa, utakuwa na mtu wowote wa maana. Kaini anamwambia sikiliza baba, hiyo adhabu ni kubwa. Na Mungu akamwambia sikiliza, tubu dhambi, tubu dhambi, tubu dhambi, tubu dhambi. Mungu anamwambia sasa sikiliza mwanangu, wewe ni mwanangu, atakaye kugusa atakuwa amenigusa mimi, atakaye kupiga atakuwa amekupiga mimi. Hayo ndiyo mahusiano ya baba na mtoto. Huyu tunayemuomba ni baba yetu. Huyu hata kama hakuna mtu wa kusimama pamoja na sisi, yeye atasimama pamoja na sisi. Mchana wa leo, ondoa hatia, ondoa aibu, ondoa mashaka, bali usalipo ujue unasali, unaomba, unaongea na Baba. Wewe unamwogopa Samia, ila watoto wa Samia hawamwogopi Samia. Wewe unamwogopa mtu yoyote mwenye mamlaka, ila watoto wake hawamwogopi. Mimi simwogopi baba yangu, na wewe usimwogope baba yako. Mwambie chochote baba yako, yeye ni baba yako, yeye yuko pamoja na wewe hata asipokuwepo mtu yoyote pamoja na wewe. Tuamini na kuomba. Yehova Mungu mtakatifu, Baba yetu, Aba, chanzo cha maisha yetu. Kusudi la maisha yetu ni kubwa kuliko jinsi tunavyojiona. Mchana wa leo umetukumbusha kwa historia ya Jephthah kwamba unajali si kwa sababu ya mambo mazuri tunayoyafanya, ila kwa sababu ya upendeleo wako mkubwa katika maisha yetu. Sasa watoto wako tunakuita kama baba yetu, alafu maombi yetu yanafuata. Wengine wanaomba kusamehewa, wengine wanaomba kuponywa, wengine wanaomba kubarikiwa, wengine wanaomba kazi, wengine wanaomba ndoa, wengine wanaomba maisha. Katika mjumuisho wa maombi yetu yote hayo, tunapiga muhuri kwamba wewe ni baba yetu. Tupatie yote kwa utukufu wako, ili hakika sura yetu ionekane kama sisi ni watoto wako. Neema yako itutoshe tunapoendelea kupokea kwa jina la Yesu, tunapoendelea kupokea na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Neema yako itutoshe, sisi tupungue, wewe uongezeke. Sema nasi katika siku 10 hizi, sema nasi katika siku 40 hizi, sema nasi kila leo kwa jina la Yesu, amen. Bwana awapatie baraka zake za kila siku. Mungu awatoshe na kuwalinda. Aminini, mnapendwa na Mungu. Mungu awabariki sana. Wasaa wa usiku saa 3, karibuni katika kipindi kinachoendelea. Mungu na awatoshe.